Hali ya vijana iko nzuri kiafya na ni matumaini yangu kesho tutaamka salama ili jioni kuweza kucheza na wageni wetu Rwanda katika mechi ya kwanza ya kufuzu mechi za CHAN. Kwa hiyo kwa kifupi, vijana wako kwenye hali nzuri na tumefanya nao mazoezi vizuri. Tunasubiri muda wa mechi kesho ili tuone tunafanya nini.
Lakini mwalimu, umetoka katika michuano ya COSAFA na umekuwa na mabadiliko ya wachezaji, labda kwa hizi siku chache umezitumiaje kuelekea mchezo wa kesho?
Timu ya taifa kawaida siku mbili huwa zinatosha kuandaa vijana, lakini nimepata siku zaidi ya mbili. Kwa upande wangu mimi na wasaidizi wangu nimeridhika na uhakika wataunganika na wale tuliotoka Afrika Kusini kuweza kutetea nchi kesho, kwa sababu tumepata majeraha ya baadhi ya wachezaji ambao tumelazimika tuwapumzishe waendelee na matibabu. Hatuwezi kusema tuache kucheza mechi. Tumeongeza waliokuwepo nyumbani ambao kwa siku tulizofanya mazoezi hapa Mwanza, imani yangu muunganiko utakuwa mzuri na kesho tutacheza kwa nidhamu, tutacheza kwa kujituma kuona tunatetea nchi.
Kwa hiyo tutarajie mabadiliko katika kikosi.
Ya mabadiliko yatakuwepo japo si makubwa, lakini mabadiliko yatakuwepo. Kule Afrika Kusini tulipata tatizo la Mbaraka Yusuf, aliugua ghafla na ugonjwa wake unahitaji zaidi ya wiki 3 kupata mapumziko. Pia Shabani tuliondoka naye akiwa na jeraha dogo, kufika kule akapata jeraha lingine la mguu mwingine, na naye anahitajika zaidi ya wiki 3 za mapumziko. Sasa kwenye eneo la mbele pia tulikuwa na wachezaji wawili wanacheza nje, Thomas Ulimwengu pamoja na Elias Maguri, wao mashindano haya washiriki. Kwa hiyo tulikuwa hakuna namna. Niliomba uongozi ulikubali kutuma vijana wawili tuungane nao, John Bocco na Kelvin Sabato. Bahati mbaya Sabato akapata matatizo ya passport akashindwa kuja, tumeungana naye huko Mwanza. Lakini John alikuja, tulifanya naye mazoezi kule. Na kwa hali hiyo pia kumekuwa na badiliko la Kakolanya, amepata matatizo kule ya nyonga ya mguu wake mmoja, nimelazimika kumuita kijana wa Serengeti Boys Ramadhani. Na pia niliomba niongeze vijana wengine kwa sababu tuna wachezaji tayari kuna dalili wanaweza wakatoka nje ya nchi muda sio mrefu. Kwa hiyo nimeomba vijana wengine, uongozi ulinikubalia, nimewaongeza hapa, niko nao ili kitokea wale wenzetu waliojaribu kupata mikataba ya nje na kupata uhamisho wa kimataifa kukamilika, nisije tena baadaye kuamanika, niko nao. Na nina uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda nao vizuri na wataongeza vizuri nguvu kwenye timu yetu.
Rwanda unawazungumziaje sasa hivi?
Tuko kanda moja, kila mmoja wetu anajua ni timu nzuri, timu yenye bidii, timu ya kujituma, timu yenye nidhamu. Kwa upande wetu tumejiandaa kucheza na timu ya aina hiyo.
Bila shaka satisfied.
Mwalimu, wachezaji ambao umesema umeomba uongozi wa kuongezea ni akina nani?
Asanteni sana. Kuna swali?
Nilishawatangaza juzi na uhakika kila mmoja wetu na ile orodha, utajua waliokuwa niliosafiri nao kina nani na walioongeza kina nani.
Mwalimu, natuliona katika kile kikosi umeweka Banda na Banda ameondoka kwenda Kusini, labda ile inazungumzia aje?
Tanzania ina wananchi zaidi ya milioni 40. Saizi nadhani tuzungumze zaidi timu ya taifa, tuzungumze mtu, sio muda wa kuzungumza mtu mmoja binafsi.
Mwalimu, unadhani kuna tofauti ya italeta athari kiufundi kucheza uwanja wa Taifa na kucheza CCM Kirumba?
Uwanja Taifa hata kama athari itakuwepo, hatuna uchaguzi. Uwanja ulikarabatiwa kwa ajili ya mechi ya jana na unabomolewa tena kuwekwa nyasi za kawaida zitakazotumika muda mrefu. Kwa hiyo tusingaliweza kurudi kucheza uwanja wa Taifa. Lakini ni imani yangu tutacheza kwa bidii zetu, jitihada zetu ili kuona kesho tunapata ushindi.
Mwalimu, nataka kufahamu kikosi kinachoanza kesho.
Kikosi kitakachoanza kesho, kwa sababu kiufundi bado sijafanya kikao na vijana wangu, mara nitakapomaliza kikao na vijana wangu, Alfred Lucas msemaji wa TFF atasambaza timu itakayoanza kesho.
Jina naitwa Ida Idrisa. Natoka kikundi cha ushangiliaji Stars Supporter. Ni mwakilishi.
Nini kimewasukuma kutoka Dar es Salaam kuja hadi Mwanza kuja kuishangilia timu ya taifa?
Labda nikuambie kitu, sio Dar es Salaam tu, sisi tunatoka mpaka nje ya nchi kuishabikia timu ya taifa. Kwa kifupi ni kwamba baada ya kuona kwamba watu wa Tanzania wamepoteza imani na timu yao ya taifa, mara kufungwa, mara kushiriki mashindano yale makubwa makubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wakakusanyana baadhi, wakaamua kutengeneza kundi la ushangiliaji ambalo linatoa hamasa kwa ajili ya kusapoti timu zote za taifa, iwe ya wanawake, iwe ya wanaume kwa upande wa mpira wa miguu.
Kesho mmejipangaje wewe pamoja na wenzako wote kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa ikiwa inacheza na Rwanda?
Kesho tumejipanga vizuri, nafikiri wewe mwenyewe umeona mambo yetu. Ni kwamba tumetoka na baadhi ya nani ya ngoma kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mwanza. Kwa hiyo yani si ni kukiamsha mwanzo mwisho, ili mradi tu tuwape support timu yetu ili iweze kushinda. Yani tumejipanga vizuri kwa kifupi.
Na mna imani kiasi gani na timu ambayo itacheza kesho dhidi ya Rwanda?
Ni kwamba kwa sababu kila mtu ameingia kwenye mashindano, kwa hiyo amejipanga. Sisi tumejipanga, wao wamejipanga. Hapo kikubwa tu nani zaidi. Kwa hiyo mimi na imani kwamba sisi ndio zaidi.
Labda baadhi ya wachezaji kuachwa kutokana na kuwa hawakidhi vigezo vya kucheza kwenye mashindano ya ndani na majeruhi kwa baadhi ya wachezaji haiwatii hofu kuelekea mchezo wa kesho?
Hapana, mimi binafsi hainitii hofu kabisa, sina shaka kwa sababu Tanzania tuna wachezaji wengi ambao wana viwango vya kutosha kabisa. Sasa kwa sababu hilo swala ni la kiufundi zaidi, na imani wale walioteuliwa na mwalimu na watakaoanza kikosi cha kwanza na hadi watakaoingia sabu wote wako vizuri.
Nikutakie kila la heri kuelekea mchezo wa kesho.
Asante, nashukuru.
Tunaweza Stars, tunaweza. Oh, tunaweza, tunaweza. Tunaweza Stars, tunaweza. Tunaweza, tunaweza. Tunaweza Stars, tunaweza. Yako mbele Stars, tunaweza. Lo lo lo. Stars tunaweza. Lo lo. Stars tunaweza. Stars tunaweza. Stars tunaweza. Stars tunaweza. Jaki yangu imepotea.